Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Afya na Mimi, leo kuna tena dokta wako David Steven nikikuletea makala mengine kwa ajili ya afya yako. Leo tunakwenda kuona vyakula hatari kwa afya yako. Chakula bora ni muhimu kwa afya na furaha yako. Bila chakula bora hakuna raha katika maisha yako hapa duniani. Katika mada yetu ya leo tunaangalia vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine hupunguza uhai wa binadamu. Hivi ni vyakula ambavyo vinaweza kukufanya ukapata magonjwa usiyotarajia, mfano saratani ama Waingereza wanasema kansa, kisukari na magonjwa ya shinikizo la damu au moyo. Upo usemi unasema tunakula ili tuishi, si tunaishi ili tule. Hapa manake ni kwamba wale wanaopenda kuishi ili kula ufakamia chochote ili mradi kiwe chakula, tofauti na wale wanaoishi ili kula, maana hujali zaidi afya zao kwanza kuliko njaa. Utamu wa mvuto wa chakula, kuwa na uwezo wa kupata vyakula mbalimbali vitamu huwa haiwezi kumfanya mtu makini asahau vitu muhimu kwa afya yake. Vyakula mfano vyakula vya kusindika. Vyakula vingi vya kusindika ambavyo hutumiwa na watu wenye uwezo wa kifedha huweza kukaa muda mrefu kwa kutumia dawa, sukari, mafuta na chumvi kiwango kikubwa sana, hivyo kuwa hatari kwa mtumiaji. Vyakula vilivyohifadhiwa kwenye makopo au chupa hakuna hata kimoja kinachokusaidia mwilini, bali huletea madhara zaidi. Hivyo ili kuwa na afya bora, unashauriwa kupunguza kula vyakula vya kusindika na pendelea kula vyakula asilia, hasa mboga za majani na matunda. Aina nyingine tunaenda kuangalia soda. Mara nyingi vinywaji visivyo na vilevi vimekuwa havimo kwenye orodha ya vitu visivyo vya afya hata kidogo. Lakini kweli ni kwamba vinywaji vingi sana vinavyouzwa viwandani si vizuri kwa afya yako. Mfano mzuri ni soda. Soda ina kiwango kikubwa sana cha sukari. Madaktari wengi wameonyesha kuwa madhara ya soda hatofautiani na madhara ya kuvuta sigara. Kiwango cha sukari na dawa zilizomo kwenye soda humfanya mtu kuzeeka na kumletea madhara ya magonjwa kama kisukari kwa muda mfupi. Aina nyingine tena kuona ni nyama nyekundu. Kwa muda mrefu sana nyama nyekundu imegundulika kuwa chanzo cha magonjwa sugu kama magonjwa ya moyo kutokana na mafuta yake kuganda na kuziba mishipa ya damu na kusababisha saratani ama kansa. Nyama sio nzuri kwa afya sababu husababisha kuongezeka kwa uzito kupita kiasi kama ikiliwa kwa kiwango kikubwa sana. Aina nyingine ni pombe. Pombe haihitaji maelezo mengi, kila mtu anafahamu madhara yake ya muda mfupi ambayo huleta matokeo mabaya zaidi kwa wale watumiaji wa muda mrefu pombe. Pombe inayonywewa kwa kiwango kikubwa kila mara. Chakula hupunguza sana urefu wa maisha sababu huharibu chembe chembe muhimu mwilini, hivyo kufanya mwili kukosa kinga na kuzoofika. Ikifikia kiwango hiki, inakuwa rahisi kupata magonjwa na kutoweza kuwa na kinga ya kutosha mwilini. Zingatia haya. Ni vizuri kujali afya. Hivyo basi ni vizuri ukizingatia haya machache. Pendelea vyakula asilia, hasa mboga za majani na nafaka bora. Tumia matunda zaidi, ni bora kuliko juisi inayoongezewa sukari au soda za kununua. Pendelea kula chakula nyumbani kilichoandaliwa vizuri kwa afya. Usitumie kilevi kama uwezi, basi kunywa kiasi ili usiharibu afya yako. Pendelea kuangalia kiwango cha virutubisho. Hakikisha unakunywa maji kwa kiwango kinachotakiwa. Acha kula vyakula vyenye mafuta mengi, hasa wanyama, kwani husababisha matatizo ya kuziba mirija ya damu. Makala haya imeandikwa na mtaalamu wa lishe David Steven. Usipitwe na matukio mbalimbali ya afya yako na pia wanao na ndugu jamaa na marafiki. Subscribe, share, comment na like katika page yetu kwa ajili ya makala zinazofuata. Bye bye.